Mike Sheppard ni bwana mdogo ambaye anasoma katika moja kati ya chuo cha tech hapo state nchini Marekani. And by the way, life lake lilikuwa tafu mpaka akajikuta akiingia katika moja kati ya app ambazo zinatumika kuuza watu kwa ajili ya company ili apate pesa ambayo itamsaidia kulipa ada yake pamoja na mbebe wake hapo chuo ili wapate kufanya mtihani. In short ni kwamba hii app ni special kwa ajili ya makakamambo ambao kazi yao ni kuhakikisha all sugar mama in the world wanaenjoy na kufeel kama wao ni watu pia. Lakini hiyo app ukiingia unajisajili, then sugar mummies wanakuwa wanakulipa pale ambako wanakutumia. So todays hapo chuo akawa ametembelewa na mama mmoja hivi ambaye ni specialist katika mambo ya technology, anaitwa Miss Veronica King aka Roni, na lengo la kufika hapo ni kwa ajili ya kufanya semina ambayo inahusu technology. Lakini siku hiyo Mike alikuwa kachelewa kinoma na kukuta semina imeshaanza tayari, so akasogea na kwenda kukaa karibu na girlfriend wake ambaye anaitwa Gia. Na baada ya Roni kumwona kama akawa kastuka hivi na maneno kama yamegoma kutoka, but akafocus na kuendelea na semina. Hasa wakati Miss Roni anatoka akakutana na bidada mmoja hivi akiwa na young boys wawili wa kimuhendo. So bidada akajua kuwa hao watatu wako on date, lakini wakati wa maongezi yao bidada akasikia kuhusu app moja hivi ambayo inaitwa Sugar Finders, na Roni kama akawa interested na hiyo app na kutuma msaidizi wake ambaye anaitwa Andrew amsaidie kupata taarifa za hiyo app kwa lengo la kutaka kuinvest katika hiyo application. So todays wakati Andrew kaleta feedback kuhusu hiyo application, akawa anasema kwamba hiyo app imeingiza asilimia 75 ya mapato tangu kuanzishwa kwake last years, na imeingiza kiasi cha shilingi milioni 5, kitu ambacho ni pesa kubwa sana ndani ya muda mfupi. Hasa wakati mwamba anatoa hayo maelekezo, bidada akalog in katika hiyo application na kuperuzi peruzi, akaona profile ya Mike Sheppard ambaye akiwa ni moja kati ya watu ambao wapo katika hiyo application. Huku upande wa pili, wakati mwamba kachill, akatumiwa message kutoka kwa Roni akiwa kaomba date kwa sababu alimuona kwenye app, na mwamba hakutaka kucheza na fursa na kureply kwa Roni yupo tayari kutoka date naye, na bidada akapanga mahali kwa ajili ya kukutana na mwamba akafika hadi pale, stori zikawa nyingi, na mwisho bidada akataka kujua zaidi kuhusu hiyo application na lengo la kumuita pale ni wala sio date, na mshikaji akatoa details kwamba utakuwa unamlipa kufanya chochote kile ambacho anakuwa unakitaka na kufanya makubaliano. So bibia alikuwa na mkutano pamoja na influencers wezie na kumpigia simu Mike kumtaka aongozane naye katika hiyo event na kumzingatia mshikaji kwenye kila kitu kuanzia mavazi, usafiri na kila kitu, ili mwamba awe karibu naye, japokuwa girlfriend wake kama akawa hapendi hivi mahusiano kati ya boyfriend wake pamoja na huyo mwanamama, japokuwa yupo pale kwa ajili ya maslahi tu, lakini bidada kiukweli alikuwa na wivu. Wivu mama, wivu. Eh bana, abiria chunga mzigo wako bwana. Sasa wakati wako pale, mwamba akawa anatumia fursa hiyo kuwaambia watu kuhusu application ambayo ameitengeneza inahusu masuala ya afya na nini, japokuwa watu kama wakawa hawapo interested sana na hiyo kitu. Na baadaye kidogo Roni akamtaka Mike kwenda naye nyumbani kwake ili wakatulie, kwa sababu bidada alikuwa anajihisi mpweke kinoma. Haya bana, mzigo huo hapo mpaka maskani na kufika akaambiwa karibu ndani, na kuingia akapelekwa hadi chumbani. Good night zikawa nyingi kwa bibi Roni na kumwacha pale na kwenda chumbani kwake kupumzika. Sasa usiku, kitu cha kushangaza ni kwamba mwamba akashindwa kulala kutokana na mauzauza ambayo alikuwa anayasikia mule ndani. Ikabidi atoke na kwenda kukagua nini kinachoendelea mule ndani, maana alikuwa anasikia vitu vinagonga gonga tu, lakini akatafuta hakuna kitu. Then akafika hadi kwenye moja kati ya mlango ambao aliufungua na kuona ngazi zimeshuka chini basement. So hakutaka kujishughulisha sana, akaamua tu kuufunga. Aliporudi chumbani kwake, ili anafunga tu mlango, mara ghafla Roni huyo hapa, kitu ambacho hakutegemea kilimstua kinoma na kweli, na kuanza kuuliza kila kitu kiko sawa, na kujibiwa kila kitu kipo sawa, na kwenda kulala. Na asubuhi yake mwamba alipotaka kutoka akaambiwa asiondoke mpaka ale, huku bidada akiwa na rafiki yake ambaye pia ndo daktari wake, ambaye kuna mipango mingi sana ya siri waliokuwa wanaifanya kati ya Roni na huyu daktari wake ambaye anaitwa Greg. Sasa wakati kakaa down akachukua epo na kuanza kulikata, lakini wakati anakata epo Greg akawa kama anamzingua hivi, kitu ambacho kilijaza jazba kwa mwamba na mwamba kujikuta anajikata na kisu, na bibi akaja kwa ajili ya kwenda kumhudumia na kumtoa na kumrudisha nyumbani kwake. Anafika home, girlfriend wake akawa hajapenda, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu mshikaji anatafuta pesa. So life likaendelea bwana, na bidada akawa anamzingatia mshikaji kiasi kwamba ikafikia mahali mwanamama akamuonga mshikaji mpaka ndinga ili awe anatembelea kwenye Mishemishe zake. Hasa night moja bidada Gia akiwa yupo maskani akatumiwa text kutoka kwa Mike akimwambia kwamba yupo na surprise yake, so akutane chuo majira ya saa 3 usiku. Na ilipofika muda huo bidada kweli akasogea hadi pale, lakini mwamba hakutokea. Piga simu sana, tuma sana message, lakini no respond. Akiwa hapa mara ghafla akavamiwa na mtu wa miraba minne na mwamba alimzibua kinoma bidada. Huku upande wa pili Mike wakati yupo na Roni naye akapokea message kutoka kwa Gia akimwambia bwana kampigia simu lakini hapokei, so kaamua kumdichi tu, na mwamba ikabidi atoke aende pembeni na kumpigia simu bidada, lakini ikawa haipatikani. Ila akiwa hapa akaja Andrew ambaye ni msaidizi wa Roni akimwambia kuwa baada ya yeye tu kila kitu kwake kimeharibika, so akamzingua mwamba kiasi kwamba mshikaji akashindwa kuvumilia na kuanza kurushiana ngumi na Mike akapasuka kiasi cha kupelekwa hospitali. Sasa akiwa hapa hospitali akasikia kuwa Gia naye yupo hapa hapa hospitali na inasemekana kuwa amepigwa, na alofanya hilo tukio ni huyo huyo Andrew ambaye kampiga Mike, na jamaa kujiuliza maswali mengi sana, Andrew tena. Sasa kuna story ambayo inamhusu bidada mmoja hivi ambaye anaitwa Nora, na huyu Nora alikuwa na dada yake ambaye anaitwa Kara, na Kara alifariki dunia miaka 10 iliyopita kwa ajali ya gari, ikisemekana kuwa ajali hiyo ilisababishwa na gari kukosa breki. Lakini huyu Kara alikuwa anatoka kimapenzi na mwamba ambaye anaitwa Rich, na huyu Rich alikuwa ni mume wa Veronica King. Sijui umeshaelewa hii movie inapoenda. Na wakati hiyo ajali inatokea alikuwa Kara pamoja na huyo Rich pamoja na mtoto wa Roni na Rich ambaye anaitwa Jason. Na baada ya hilo tukio au hiyo ajali, Jason hakuwahi kuonekana tena katika maisha ya watu duniani, so hakujulikana yupo wapi takriban miaka 10 sasa. So baada ya lile tukio, moja kwa moja Nora akajua aliyehusika na kifo cha dada yake atakuwa ni Veronica King, japokuwa hakuwa na uthibitisho, na kumfuata Gia na kumwambia kuhusu hizo story. So hizo story bidada kuzisikia akawa kaziweka kichwani, jumlisha na tukio lililomtokea, akajua moja kwa moja ni Veronica King ndo aliyehusika. So baada ya kumwona Mike akaja na Veronica, na bidada alipomwona akawa na wasiwasi sana kiasi cha kwamba anamwambia boyfriend wake kuwa Veronica sio mtu mzuri hata kidogo. Sasa zile fujo alizokuwa anafanya bidada akaonekana kama akili zimefyatuka, so madokta wakaja na kumchoma sindano, lakini maneno yake kama yakawa yamemuingia hivi. So aliporudi kwa Vero akawa anamuuliza Vero kuhusu Jason, lakini akawa kastuka hivi kutokana na taarifa alizokuwa anazipata kutoka kwa Roni, lakini kama akawa kapotezea hivi. Muda kidogo akapokea simu kutoka kwa Andrew akimwambia kwamba yeye amefanya vile na ambavyo ameambiwa kufanya na Roni, na hakutegemea kwamba mwisho wake utakuja kuwa kituoni, na hajui ni kwa nini mpaka imekuwa hivyo, vitu ambavyo kama vikawa vimemchanganya mshikaji na kuona kwamba kuna mambo yamekuwa mengi sana. Punde akaja Roni na kumpula simu na kumtishia sana Andrew. Mwisho akamwambia Mike kuwa inabidi ampuuzie tu na kumwambia kuwa time imetembea kinoma, so apumzike na asubuhi waende wote hospitali kwa ajili ya kumuona Gia. Lakini alipotoka akamfungia mlango kwa nje, ikimaanisha kuwa hataki mwamba atoke. Na Roni ikabidi atoke moja kwa moja kwenda mpaka hospitali kumuua Gia. Then jioni ya kesho yake ndo anakuja kufungua mlango akiwa na Greg wakiwa wameleta taarifa za kifo cha Gia, na mwamba akafoka sana kuhusu alichomfanyia. Haiwezekani wamfungie mlango siku nzima alafu alete taarifa za msiba. Lakini Greg ikabidi ampeleke mwamba nyumbani kwake, na mwamba alipofika kwake akawa anajaribu kutafuta taarifa kwenye mitandao. Baada ya pale akaenda hadi kituoni kupata taarifa kamili kuhusu Veronica. Sasa wakati anatoka yupo kwenye gari, ile kustuka tukashapigwa sindano ya shingo na kuzima. Anakuja kustuka akafungiwa store, ikabidi afanye utaratibu wa kujipambania kutoka pale. Alipotoka akakutana na Greg na mwamba akajifanya kama anataka kumsaidia, mara ghafla anakuja kustuka akafungiwa mikono na miguu na macho yamejaa ukungu, haelewi nini kinachoendelea hapa. Sasa kumbe ile michezo yote ambayo ilikuwa inafanywa, bidada Roni ndo muhusika mkuu, na yeye ndo alisababisha ajali ya mume wake pamoja na kumuua Kara kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Lakini kwenye ile ajali kulikuwa na mtoto wake Roni ambaye anaitwa Jason, na baada ya kutoka pale mtoto wake akawa akapata matatizo ya moyo yaliyomfanya kalala kitandani kwa miaka 10, na kwa kipindi chote hiki bidada alikuwa anatafuta mtu ambaye anaenda na damu na mtoto wake ili kuweza kuchukua moyo wa mshikaji na kuweka kwa mtoto wake, japokuwa alizunguka sana bila mafanikio. Na ndipo siku alipokutana na Mike akawa kaweka imani kwamba huyu anaweza kumfanya mtoto wake akapata kuinuka tena na kuanza kusuka mipango ya kuhakikisha anafanikiwa kumpata Mike. Na baada ya kuchukua vipimo vyake wakagundua kuwa damu yake ni sawa na damu ya Jason. So mwamba akawa akatolewa moyo na moyo wake akawa akapewa Jason, na Haikujulikana kama mwamba alikufa au la, na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii kazi bana. Kiufupi tu, tamaa isikufanye ukajiingiza kwenye mambo usiyoyatarajia hata kidogo, ndo kitu ambacho kimemkuta huyu mwamba ambaye anaitwa Mike. E bwana, huo mzigo hapo unaitwa Sugar Mama. Mimi ni Cliff Davis na hii ni Movies Time. Tukutane katika video zinazofuata. I hope umeenjoy mpaka hapo.